Zakomba.
Kiwango chako cha ushindi na mafanikio kitategemea sana sasa kiwango cha usikivu. Ukipoteza usikivu, huwezi kuishi maisha ya ushindi. Tunahitaji kujifunza kusikiliza na tuzishinde sasa zile hila za shetani zinazokuja kutuvuruga na kutunyima usikivu tunaotakiwa kuwa nao. Mungu anataka tujenge uwezo wa kusikia, kwa sababu kiwango cha ushindi na kiwango cha mafanikio ya mtu wa Mungu katika wito na karama, katika huduma na vipawa alivyopewa, kiwango cha mafanikio kinategemea unasikiliza, unasikia. Usitegemee akili zako mwenyewe. Nguvu za Mungu zinategemea sana usikivu wako. Watoto wa Mungu wengi wamepoteza fursa na watoto wa Mungu wengi wamepoteza mtaji kwa sababu ya kukosa usikivu. Jana tulianza na Kumbukumbu la Torati 28, si ndio? Inasema ikiwa, if, unaona hiyo ni condition, ni sharti. Kama ikiwa utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, halafu ushike maagizo yake yote, halafu uweke kwenye matendo, utii, kutenda sawa sawa na ulivyoagizwa leo, ndipo Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa. Pasipo kuvikwa hakuna kutawazwa. Kutawazwa kunakuja baada ya kuvikwa. Atukuzwe Yesu sana. Kwa hiyo hiyo inaonyesha umuhimu wa nguvu za Mungu katika maisha ya mtu. Ndio maana unaona hapo juu kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea power, mtapokea nguvu atakapokuja Roho Mtakatifu juu yenu. Na Luka 24:49 anasema kwa hiyo sasa msiondoke mjini mpaka mtakapovikwa. Ingawa nimeshawapa Roho Mtakatifu kwenye Yohana sura 20, subirini nguvu zake. Ingawa nimeshawapa Roho Mtakatifu kwa ndani yenu, lakini subirini nguvu zake kwa juu yenu. Ni kipengele cha muhimu na cha lazima kama unataka kumiliki na kutawala nchi. Adam hakupewa nchi mpaka alipovikwa. Na tunaona kanisa la kwanza hawakupewa nchi mpaka walipovikwa. Maana Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu yake watu wa kila kabila, kila jamaa, kila lugha, kila taifa, tuwe makuhani na wafalme duniani, tukimiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kanisa lilitoka kwenda kumiliki juu ya nchi kama makuhani na wafalme. Sasa bila nguvu za Mungu huwezi ukalitekeleza hilo, utalifanya chini ya kiwango kwa vyovyote. Sasa kiwango chako cha ushindi na mafanikio kinategemea sana kiwango chako cha usikivu. Kwa hiyo ukikosa nidhamu ya kumsubiri Bwana au kumuuliza Bwana na kutafuta kusikia kutoka kwake juu ya mikakati yako na mipango yako, basi unajiandaa kufeli. Tuseme wote usikivu, sema tena uelewa, sema tena utii. Hizo ni hatua tatu. You have to listen, you have to understand, and then you have to obey. You cannot obey what you don't understand. Hata kama umesikia sawa sawa, huwezi kutii ambacho hujakielewa hata kama umekisikia. Kwa hiyo kuna kusikia, alafu kuna kudecode ile message, kuna kuelewa Mungu anamaanisha nini, alafu ndipo uweze kutekeleza. Daudi akafanya kama Bwana alivyomwagiza, naye akafanyaje? Akawashinda, akawaangusha Wafilisti kuanzia Mlandizi mpaka Chalinze, ndio akarudi. Kuanzia Gebabu mpaka Gezeri, ndio akarudi. Nilichokifurahia kwenye mistari hii ni kwamba, msomee jirani yako, 1 2 3. Ili kushinda vita hii, Daudi alitakiwa kuwa makini na vitu vinne. Jambo la kwanza, kuwa mahali sahihi, sio kwenye bonde la Refaim lile la juzi. Upako umebadilisha njia. Mungu amekuja kukuletea mteja. Mungu amekuja ushinde hiyo tenda. Mungu amekuja kwenye kikao.
Ili uchaguliwe wewe scholarship, Mungu amekuja kukupigania ndio, lakini ili upate msaada wake you must be at the right place. Lazima uwe mahali sahihi. Upako una mtindo wa kuchagua location. Siku moja mtumishi mmoja nilimsikia anasema, nilipokuwa ninaombea watu, napita pita huko kwenye viti naombea watu katikati ya mahubiri, nikimchukua yule mtu kwenye kiti nikamleta upande wa kulia wa ukumbi, alikuwa anaanguka hata kabla sijamshika, tofauti na nikimwambia sehemu nyingine. Nilipogundua eneo fulani lina matokeo zaidi, kila niliyemuibua kumwombea, mlete yule mama, mlete yule kijana, we mzee hebu njoo, nilikuwa namsogeza kwenye lile eneo. Nguvu za Mungu zinamshukia, anapona hapo hapo, anafunguliwa hapo hapo, anaguswa na Mungu hapo hapo. Lakini ni ndani ya ukumbi mmoja, lakini upako saa zingine, sio mara zote, sio mara zote, usikariri, sio mara zote. Lakini kuna wakati inabidi ujue kuusikilizia upako, leo umekuja na tabia gani. Kuna wakati anasema nikimwombea mtu huku ninaimba, ninamumunya wimbo, ninaimba, inaitwa tehila, singing in the spirit, kuimba katika roho. Nilikuwa napata matokeo zaidi kuliko nikimwombea mtu kawaida. Kwa hiyo ni lazima mtumishi ajue kusoma the character of the anointing of the day, tabia ya upako kwa siku hiyo, maana huwa inabadilika badilika. Kiwango cha ushindi kitategemea kiwango chako cha usikivu.